Yako.
Safi.
Samahani. Unaitwa nani?
Naitwa Aika.
Naika. Sawa. Unaishi mtaa huu?
Ndiyo. Nyumbani sio mbali sana na hapa, kama nyumba tano hivi mbele.
Sawa. Mimi naitwa Hans. Mimi pia naishi mtaa huu, ila nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa masomoni. Hapa ndo nimerejea hivi ninavyoona nimetoka safarini. Samahani kama nitakukwaza. So unajua sisi ni binadamu. There are nobody perfect. Sijakamilika kiasi kwamba mimi sio mkosefu. Mimi nakosea kama binadamu wengine. Kama hichi ninachotaka kukizungumza nitakukosea, naomba unisamehe sana.
Nenda kwenye key point, sijakuelewa yani.
Take this my phone, write your number. Alafu nikishakaa nitakupigia.
Sina simu.
Simu sio. Mrembo, simu sio. Take this my phone, write your number. Alafu ni mali safi kabisa. Nikizungumza mali safi unielewe. Cheki. Oh, jina lako na save cute. Sawa?
Poa.
Poa. Baadaye basi mtoto mzuri nitakupigia simu.
Sawa.
Maendeleo yakoje huko?
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, masomo yameenda poa. Tumefanikiwa kumaliza chuo, mitihani tumefanya. Kwa hiyo hapa tumuombe tu Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Tufike salama, tuvushe. Si unaelewa tena changamoto zipo.
Sasa ni jambo jema, lakini jua ya kwamba ukivurunda huko chuo, mimi sina tena sehemu ya kukupeleka. Utarudi kijijini, wewe ndo kasimamie mashamba ya baba yako.
Hamna. Unajua baza iko hivi. Mimi mwenzio nipo na akili mbili. Na akili ya ujinga ujinga, lakini pia na akili ya kukamia masomo. Hasa nikishasikia kwamba kitu mtihani sio poa. Ila tu yote kwa yote, kila mtu waga anavuna kile alichokipanda. Mimi nachotaka nikuaminishe, mimi nitatoboa tu.
Vipi? Umesha apply? Maana sio tena umefika hapo unabweteka tu, kazi yako kuamka, kula, kulala. Natakiwa utafute kazi sasa.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hivi, nikae chini nikwambie, yani unajua kukaa kuamka asubuhi nakaa nashinda nipo mwenyewe, nikasema da, kwani simwambie brother anitafutie hata mchongo fulani hivi ambao yani nikiwa nasubiria matokeo yangu najiegesha fulani hivi. Muda mwingine nikajifikiria nikasema lakini hapana, niende kule kule kazini kwake anakoenda yeye. Mimi nilikuwa naomba ukiwa unaelekea kazini kwako unanibeba mimi nachukua ujuzi moja mbili tatu. So unajua katika maisha ndugu yangu unaweza ukawa umetegemea sehemu fulani kumbe ukaacha kufika. Kwa hiyo yani katika maisha inabidi ujifunze kila maisha.
Mdogo wangu, mimi kazi zangu ngumu, hutoziweza. By the way, ukijiangalia jinsi ulivyo, unaweza kufanya kazi za gereji wewe? Au nikwambia nenda kasimamie kaushi pale, na usharobaro wako unaweza kwenda kukubali kuoga mapovu?
Kumbuka wewe ndo ndugu yangu, inabidi ukae na mimi unifariji, unifundishe kazi. Sasa ukishindwa kunifundisha kazi wewe, mtu mwingine atanipa dhamana ya kufanya kazi yake.
Ni jambo jema hilo, kwa sababu ukifanikiwa hata wazazi wetu huko walipo watapumzika kwa amani, kwa sababu ndoto zao wanahitaji kukuona wewe ukiwa upo katika level kubwa, na wewe utimize ndoto zako na malengo yako kama wao walivyokuwa wanahitaji wewe utimize, walau siku moja uwe na mafanikio kama ambayo walikuwa nayo wazazi wetu. Sasa ikija kuonekana tu leo umeingia kwenye makundi ya mtaani, elimu imekuwa bure, kweli hata mimi upande wangu nitakuwa sina cha kufanya. Okay. Hebu nichukulie simu yangu hapo, alafu ongea na huyu mfanyakazi, nishamwambia mlango auweke oili.
Sawa, haina shida.
Sawa?
Au wewe mwenyewe ukipata nafasi piga hodi tu, unapenda kupiga makelele.
Mimi nimekuelewa.
Nichukulie simu yangu hapo niongee na jamaa kule garage. Ikiwezekana labda uende ukatembee tembee uangalie mazingira, yakikufaa basi unaweza ukaenda pale kusimamia.
Sawa, haina shida.
Ah, poa.
Poa poa.
Odi. Odi.
Ah, wow. Vipi mama?
Poa.
Naona umewahi. Ah, karibu ndani. Karibu. Haika mpenzi wangu. Unajua kuna kitu najiuliza sana. Sijui hata Mwenyezi Mungu alipanga nini juu yangu mimi na wewe. Kiukweli toka nijitambue nishakutana na wanawake wengi sana. Wazuri, warembo, wenye mvuto, wenye kila aina ya shepu, warefu, wafupi, weupe, weusi. Lakini nashangaa moyo wangu umedondoka kwako. Najikuta siwezi kuhema, siwezi kutema. Nimeganda kama ruba katika uba lako. Hakika najivunia sana kuwa na wewe.
Sawa. Lakini mimi unajua kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani hicho?
Mimi nawe tumejuana kwa muda kidogo sasa hivi. Hujawahi kuuliza chochote kuhusu kwetu, yani kwamba natokea wapi, wazazi, ndugu, yani wewe upo upo tu. Afu isitoshe ukiangalia sasa, yani umri unaenda. Yani itafika hatua sasa nyumbani atakuja mtu ataleta barua. Tumempenda binti yako, tunataka tumuoe. Sasa mimi na unajua nitashindwa jinsi ya kukatalia wazazi kwa sababu yani sijawahi kumpeleka mwanaume kusema kwamba bwana huyu mimi ni mwanaume wangu nyumbani, yani hawaoni dalili zozote za mimi kuolewa. Wewe unaona imekaje hiyo?
Ah, labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Nikikupenda mimi peke yake inatosha. Swala la kwenda nyumbani, wakati ukifika tutaenda tu. Na endapo ikitokea kuna mtu anajitokeza anataka kuleta barua kwenu, I swear for God, nitamuua kwa sababu sitaki kukaa mbali na huba lako. Yaani from nowhere tu mtu anakuja na kutolea barua. Ah, huyu atakuwa anataka kujua ubavu wangu wa pili.
Yaani unasema kwamba wakati bado, wakati ukifika una miaka 15. Kwa sababu ukisikia wakati wa kuoa na kuolewa miaka 20 na kuendelea, haya miaka 20 si umeshavuka wewe.
Hapana.
Afu bado tena unaniambia wakati bado. Unajua mimi kama mwanamke nataka heshima, afu kuna muda mwingine sometimes nyumbani mpaka udanganye, naenda kwa rafiki yangu sijui, mara sijui naenda wapi, mara sijui naenda wapi. Unajua ukiwa umetolewa barua hivi kwa mfano, naweza hata nikamwambia mama mimi naenda zangu kwa Ibra afu asijaji chochote. Sasa yani unakosa uhuru, mimi mpaka nianze kudanganya danganya kama mtoto mdogo kwa nini sasa?
Okay, fine. Labda point yako wewe ilikuwa wapi sasa?
Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana uje nyumbani tu barua mume wangu.
Okay. Hiyo imeisha mpenzi wangu. Kwa sababu nakupenda, nitafanya kila kitu kwa sababu yako. Nitaongea na rafiki yangu yule Jebwa. Ni mshenga mzuri sana. Ah, hivi ulisema nyumbani kwenu ni wapi vile?
Magomeni Mwembe Chai.
Ah, Mwembe Chai. Ni mwenyeji sana wa mitaa ile. Nahisi nikimuelezea itakuwa rahisi kufika. Ah, sasa leo inabidi unipikie. Sawa.
Sawa, mimi mwenyewe njaa inaniuma kweli.
Lakini pia nina mgeni hapa nyumbani. Sasa itakuwa vizuri akikuta chakula umepika wewe, nikamwambia chakula kapika shemeji yako, ataenjoy sana kwa sababu ni mdogo wangu.
Ndio ndio kwa nasema, yaani kaja mtu hapa uniambie chochote, yaani usemi chochote, sijui ndo kwa sababu sikuhusu sana.
Sina maana hiyo, nilipanga nitakwambia.
Halo. Habari yako? Salama kwema? Aika, mimi Hansi. Tulikutana jana ukanipatia namba yako ya simu. Samahani, dhumuni la kuomba namba yako ya simu. Aika, unajua kwamba wewe ni mrembo sana, mzuri. Sawa. Unajua siku zote mazungumzo ya kwenye simu ni tofauti na kuzungumza face to face. Nilikuwa naomba kama inawezekana tukutane mahali basi tuweze kuzungumza. Lakini njoo ukiwa unajua homework yako, mimi nakupenda sana. Ndiyo kupenda nitakuwa mie, kwani ulitaka awe nani? Sawa basi. Unasikia? Njoo minara mitatu, pale mbele kidogo kuna kibanda fulani hivi, mimi nitakuwa pale. Ila naomba usichelewe basi, utambue hata umuhimu wangu. Mimi nitashukuru sana. I love you. I think about you all the time. Sure. Haya, sawa.
Yeah. Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini.
Moja kati ya siku ambazo nina furaha ni leo, na wakati nipo nyumbani nimepumzika, nikawaza nikikutana na wewe lazima nikuimbie kanyimbo kazuri kama penzi.
Wewe na kuimba wapi na wapi?
Oya, mi naimba mami, mimi naimba mpaka zile ala zenyewe za nyimbo zinakaa pembeni. Mi naimba
Unaimba nyimbo gani? Unaimba Injili, unaimba kaswida wewe, unaimba bongo flava au hip hop au nyimbo gani unaimba?
hapo kwenye nyimbo hapo, hizi nyimbo hizi wanazoimba wasanii hizi, mfano kama nyimbo wanazoimba Diamond.
Bongo flava.
Yes, Bongo Flava.
Kwa ina maana wewe naye unaimba?
Mi naimba. Nikuimbie? Are you ready?
Nakusikiliza.
Naomba nafasi unipatie, mambo yakiwa safi nikubalie, nitajitahidi nsianguke, ning'ang'anie, na kama nikikosea nibembeleze mpenzi wangu.
Yaani kama mimi ni producer nakwambia una kipaji kingine ninacho, nakwambia kafanye kipaji chako, muziki uwezi. Hivyo ndo watu wanaimbaga hivyo.
Jamani, kwa hiyo nimeimba vibaya?
Sijapenda.
Ila sawa, tuachane na hayo. Ujue mpenzi wangu, kuna kitu mimi hapa nimejaribu kutafakari, naona hiki kidogo kinaweza kikaleta mantiki katika mapenzi yetu. Ujue tushakuwa katika mahusiano muda mrefu sasa. So natamani basi walau siku moja mpenzi wangu ufanye biashara kubwa ambayo itakuingizia kipato kuliko hii kila siku naomba hela, mpenzi wangu leo hivi, kesho hivi. Kwa sababu inafikia hatua siku nyingine mimi nakuwa sina pesa. Nakuwa nahofia hata kukupoteza. Na mimi ukiwa na biashara yako kidogo mambo yanaweza yakawa safi tena, usiniombe tena mimi 100 200 hivi.
Yaani katika siku ambazo umeongea maneno mazuri na umeongea point ni leo.
Unajua yani sometimes mimi mwenyewe unajua yani najisikia aibu kumwomba mtu hela kila siku. Yani kila siku unaomba unaomba unaomba. Alafu pia yani hicho kitu mimi mwenyewe nilikuwa nakiwazaga zamani. At least sasa katokea mtu akunisupport na mimi nasikia raha kwa kweli. Sijui hata niongeje ila tu mimi nashukuru. Yaani kabla hata hujanifanyia huo mpango wenyewe ila mimi nashukuru tu. Kama umeliona hilo.
Okay, sawa. Sawa mama. Unataka kufanya biashara gani labda?
Labda inaweza ikawa ni nguo hivi au vipodozi hivyo, yani viwili katika hivi.
Kwenye swala la nguo hapo, ujue kuna rafiki yangu alitarget kufanya biashara ya nguo. Alitarget apate suruali kapewa chupi.
Eh, sasa unanikatisha tamaa.
Sasa hamna, sikukatishi tamaa, ila nahitaji tuwe makini kwenye biashara ambayo unafanya. Maana wanasema kila biashara ina faida na hasara. Isije ikatokea sisi ule mtaji wa kwanza tu baada ya kuchukua suruali ukachukua midoli.
Sasa si kila kitu kina wateja wake. Midoli utapata watoto, suruali utapata wanaume hivyo.
Okay, sawa. Labda umetarget kiasi gani kwenye biashara yako?
Labda 300,000 hivi.
Hapana, hapana. 300,000? 300,000 unafanya biashara gani?
Sasa mimi najuaje? Sema kwamba lakini mimi sijai kufanya biashara. Sijui hata yani ni shilingi ngapi, mimi sijui, nasema tu.
Hapo kwa sababu belo moja la mtumba linauzwa 200,000 mpaka 250,000. So kwani unataka utembeze mtaani au kwenye frame?
Kwenye frame.
Kama kwenye frame hapo at least 500,000 mpaka 600,000. Kwa sababu hapo ukipiga mahesabu kuna gharama za frame, kuna enga zile. Bado pia ili frame iwe nzuri lazima uipendezeshe, kuna kununua ile midoli ya kuivalisha nguo. I mean 500,000 600,000.
200,000 mpaka 250,000.
Sawa.
Usijali mpenzi wangu.
Poa.
So mi wacha nielekee kazini sasa.
Mimi nashukuru. Sitaki.
Baby. Sasa usipotaka pesa tutapata wapi? Ndio kama hivi tena tunatafuta mtaji na ufanye biashara. Unafikiri nisipenda kazini nini kitatokea?
Kwani kwa wiki unaenda mara ngapi kazini?
By wiki naenda mara 4. Kasoro siku 3 tu ndio huwa siendi, na hizo zinajulikana ni danger. Jumanne, Ijumaa na Jumapili.
Basi wewe kurudi.
Usijali mama, right now narudi mapema kwa ajili yako. Lakini pia kama utojali, naomba leo uje ulale nyumbani.
Sawa, usichelewe lakini.
Sichelewi bwana.
Nitakumisi.
Usijali mama.
Poa.
Bye. Ila uwe hewani sasa.
Poa.
Okay, poa basi. Bye. I love you.
Love you too.
Yeah. Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah.
Aika,
Na kumpandisha.
mi niseme nashukuru kufika mazingira haya. Nilikuwa nawaza maybe usifike, ila umeweza kuniheshimu, umefika hapa, tumekutana face to face. Asante sana. Nirejee kwenye mazungumzo yetu ya kwenye simu. Unajua Aika, iko hivi, mapenzi ni hisia, watu wamezungumza. Mimi na yeye tuna siku tatu tumejuana. Siku tatu tulizojuana haimaanishi kwamba siwezi kutengeneza upendo wa kweli moyoni. Mwanamke wa kweli huwa anapatikana siku moja tu. Pia mwanaume wa kweli anapatikana siku moja tu. Kufuatiliana miezi 6 au miaka 2 sio ndio kutengeneza mahusiano bora, ila mahusiano bora yanajengwa na wapenzi wawili wanaoyazungumzia kama hivi. Mimi nimetokea kukupenda sana sana tu, na nikisema kwamba nakupenda basi nakupenda kweli. Ila kama kuna chochote kile nakukwaza kupitia mazungumzo haya nayoyazungumza, naomba unisamehe sana. Na ndio maana nikajiliziki kwamba kivyovyote vile utavyonichukulia, maybe nikwambie kwamba mimi nakupenda, unichambe, unitukane, lakini tayari lile dukuduku moyoni mwangu nitakuwa nimelitoa. Kwa hiyo mimi nakupenda sana Aika.
Unajua shida nini Hansi? Shida ni kwamba sisi wanawake kama wanawake, naweza nikawa nimetoka nyumbani naenda pengine sokoni au dukani, yaani njiani tu hapa katikati nikakutana na wanaume 6 au 10 hivi wote wakanitongoza. Alafu sasa itakuwa sio vizuri mimi kama mwanamke, kila mtu ambaye ananitongoza nimkubalie, kila mtu ananitongoza nimkubalie. Nadhani mimi watu watanichukuliaje?
Mimi sitaki kuamini hivyo kwamba kila mtu anayekutongoza umkubalie.
Wewe mwenyewe unaangalia sasa kwamba ni yupi ambaye anayenifaa, yupi ni sahihi. Unajua na vijana waga tunaishi kwa makundi. Hata ukiulizia tu hapa mtaani kwamba Hans ni mtu wa aina gani, watakwambia kwamba mimi Hans ni mtu wa aina gani. Mimi ni mtu na stara zangu Aika.
Sawa. Ishi unajua ni nini? Kukuamini hivyo, yaani kwamba nimekutana na wewe leo siku kama ya tatu hivi. Kuamini tu yani ghafla tu kwamba kweli huyu Hans atakuwa ananipenda ni uongo. Sasa huu wakati ni wako wewe kuniaminisha kama mimi kweli unanipenda. Unajua yani unaweza ukawa unafanya vitu fulani hivi mtu akasema kweli mtu fulani ananipenda, ananikea, ananijali. Lakini tu sio hivi from nowhere niseme kwamba tu Hans ananipenda, sijaona chochote, sijui chochote kuhusu wewe. Labda katika siku hizi mbili tatu ambazo tutatengeneza ukaribu ndo tutakujua sasa kiundani kwamba kweli ananipenda au amenitamani.
Asante. Yaani kuhusu hilo pia, sio kwamba labda mimi ni mtu fulani hivi ambaye niliyekamilika sana katika mahusiano, sitaishi naye kwa kukwaza, hapana. Nisije nikajilimbua sasa nikatoa ahadi nyingi, afu zeni nikaja nikashindwa kuzitimiza. Ipo hivi. Yaani binadamu sisi kukoseana kupo, tunakukwazana kupo. Siku basi nimekukosea au nimekukwaza, kuna kitu sijafikia, jaribu kuangalia mazuri yangu ambayo niliwahi kuyafanya, sawa? Au mazuri ninayoyafanya kwa kipindi hicho, uchukue na kosa langu, ujaribu kubagaini, usawazishe ili maisha yetu yazidi kusonga, mpenzi wangu. Na kuhusu kukea, nisije nikajisifia sana. Kuhusu swala la kukea ndo kitu ambacho nilichojaliwa. Kuanzia leo mimi ni kuahidi. Siku ile tulivyokutana, ulivyokuwa unanipatia namba, niliona simu yako imepasuka protector. Mimi nakuahidi nitakubadilishia protector na siku mbili tatu nitakupatia simu nyingine iPhone, uache kutumia ile Tecno. Kuhusu tena nywele zako huko kichwani, mimi nitakupa helo kasuke. Swala la kukea ndo kitu ambacho nilichojaliwa peke yake. Mimi nakea
Sawa, mimi sina neno.
kweli.
Mimi sina neno.
Basi mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana.
Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu akauchana na
Yaani kwanza unavyoona, unajua kuna mtu fulani hivi hata mkitembea watu wanasema ah, jamani yule kapata mwanaume. Sio mwanaume aeleweki mbele wala nyuma, akienda kama anarudi. Sasa yote tisa, kumbe anaonekana na hela.
Wewe tena
Ananichanganya, anasema nataka anibadilishie simu. Hapo ndo kanimaliza kabisa.
sasa, mdogo wangu, haya kwamba umeshampenda, si ndio?
Mwanzo ndo nishazama hivi.
Na vipi Ibra?
Sasa Ibra anafuata nini hapa tena? Ibra, mimi nitajua mwenyewe naliekaje sawa. Wanasemaga mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Sasa ananitajia Ibra tena hapa.
Ila ningependa tu nikushauri kitu mdogo wangu, kama haumpendi Ibra ni bora umwambie tu kwamba mwachane, then ndio ujue huyo uliompata jana sijui juzi, ujue mnaendeleaje. Yaani kama humpendi mtafutie hata sababu ya hapa na pale tu, umwambie tu kwamba tuachane, afu ujue maisha yako mengine.
Yaani nimwambie tu kwamba Ibra sikutaki bila sababu.
Ndio maana nikakwambia utakuwa utafute sababu.
Jamani, sio kwamba Ibra simpendi. Ila unajua sijui yani labda yani sielewi tu labda ni changamoto ni vipi. Ila Ibra pia naye Ibra bado mimi nampenda. Nitaangalia sasa kati ya hawa wawili nani atakayenifaa basi nitaishi naye. Unajua mimi mwenyewe pia natamani sasa hivi hata yani mmoja kati yao basi anifanye niwe mke niolewe nitulie. Nishachoka unajua maisha kuzurura zurura afu sometimes kama hivi yani tupo tu tumekaa umri wa kuolewa ndio huu unajua.
Sina neno, ni wewe tu, ila kwa makini. Sasa mdogo wangu, sikia nikwambie, mimi ngoja nikaendelee kupika, wewe malizia kuosha vyombo hapo. Ukimaliza hapo tuje kula, sawa?
Sawa. Unajua nikipewa simu nyingine ile simu inakuwa ya kwako.
Dunia hii
Sasa mimi nikibadilishiwa simu ile yangu sinakupa.
ndio kinachokuponza hicho.
Tuliza mdomo. Oho.
iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu.
Vipi ndugu yangu? Ah, poa. Kwanza mimi naomba unisamehe sana mara kwa sababu nilipofika tu hapa nikawa na mambo mengi mengi. Leo nilipopata kiupenyo Kasema lazima nije nikuone ndugu yangu.
Ah, mimi nakubali. Mimi nakubali sana. Si tupo.
Ukiachana na ujinga ujinga wetu, nimekumisi mshikaji wangu.
Ah,
Vipi? Masomo yako yaliishia wapi?
kwa kweli masomo nilishia darasa la 7. Unajua vipesa pesa nini, wazazi walifeli kwa kweli saizi nipo kitaa.
Ni poa sana mwanangu. Unajua toka tulivyoachana kipindi cha darasa la 4 mimi nikahamishwa shule. Nikajua labda pengine na wewe uliendelea na masomo yako. Ah, sawa, tuachane nayo hayo. Chula.
Na
Kwa hivi, mimi bwana siku nakuja hapa nadondoka hapa. Nilikutana na kabinti fulani hivi kanakaa mtaani hapa hapa. Nilivyomuulizia akanambia anaitwa Aika. Si unampata?
anamfahamu.
Unampata?
Namuonaga onaga tu.
Sawa. Yule binti nisikufiche. Yaani nimetokewa tu yani kuwa na hisia naye. Yaani kuna muda nikikaa nikifikiria mpaka natamani kuanzisha safari naye nipate na mimi alau yule mtu mla matunda yangu. Si unaelewa tena?
Sio.
Si unajua?
Umetisha sana.
Kweli. Kwa hiyo Chula Boy, ulivyoamua kuachana na masomo sasa hivi vipi, unapambana mishe gani hapa mtaani?
Naam. Kwa kweli saizi mimi naigiza. Napiga bongo movie, naimba zuku, bongo flava. Kweli naimbaga sana saizi.
Mimi nikupe hongera sana kwa ubunifu ulioamua, maana unajua siku zote tunashauriwa yani hata kama ukisoma sana bila kuwa mbunifu elimu yako inaweza ikawa hivyo yani. Masuala ya kufundishwa sijui samaki anapumua kupitia matamvua afu elimu yako ukashindwa kuifanyia ubunifu, hiyo elimu utabaki nayo tu. Mimi nikupe hongera sana. Kwa hiyo unaweza ukanipa hata ladha kidogo, si unajua?
Hamna shida. Hamna, yani si ndo kazi zetu hizo. Naamka asubuhi, alfajiri na mapema, napiga simu kwa kipenzi, amenuna hataki kusema. Nikiuliza umenuna nini na kwa nini hutaki kusema, au ndo dalili za kutaka kunitema. Najima mwenzako mimi nakupenda sana, ukinuna kama kangu kana sona. Kitambo sana mwanangu.
Oya mwanangu, lazima twende Wasafi.
Hamna noma.
Sasa hapo kuna kitu mwanangu, wewe talent mwanangu.
Kwa zombi. Uwe zombi.
Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani.
Ah, Bwana Jegwa.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Niambie.
Bwana Jegwa.
Ndio ndugu yangu.
Vipi?
Safi.
La, uonekani.
Ah, tupo.
Upo baba?
Yeah. Ah, mimi nipo ndugu yangu. Utaenda wapi kijijini kwetu ndo hapa hapa ndugu yangu.
Ah, sasa sababu za mimi kukutafuta kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie.
Ndio.
Ah, na naamini hili jambo wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu hapa mtaani wewe ni mshenga maarufu sana hapa mtaani kwetu.
Ndo kazi yangu.
Sasa na mimi nina jambo langu nataka uwe mshenga.
Kwanza nikuondoe shaka ndugu yangu, kwambie hivi hilo swala limeisha. So unanijua ninaposifika hapa kijijini kwa kazi hiyo ndugu yangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa. La, sasa labda unipe location.
Hicho ndicho ninachokupendea Bwana Jegwa.
Ndio.
Huyo binti anaitwa nani huyo? Mtoto wa mzee Kalubandika hapa bondeni hapa.
Ah, si yule bondeni pale? Sasa pale ana wawili, yupi? Kuna Aika na yule mwingine, yupi unamzungumzia wewe?
Hapa mimi namzungumzia Aika.
Ah, Aika, na yule namjua.
Kiukweli mshenga yule binti kanikaa hapa. Yaani amenifika. Muda mwingine nashindwa hata kula na muwaza yeye. Nashindwa hata kwenda chooni na muwaza yeye. Kanikaa hapa. Natamani nimuoe, nimuweke ndani awe mama wa watoto wangu, tutengeneze familia iliyo bora katika kizazi hiki cha sasa. Kwa hiyo mimi naamini kazi yangu utaifanya vizuri na kuomba nisaidie hilo Bwana Jegwa.
Ah, mimi nikuondoe shaka ndugu yangu. Kuhusu hilo nikwambie kitu kimoja, mke umepata. Labda cha msingi sasa. Utaratibu je, umeweka sawa?
Kuhusu taratibu si huwa mnaandaa nyie, mimi kazi yangu kutoa pesa tu.
Ndio kwenye masuala ya hela. Sawa.
Hilo usiwaze. Na kuhusu pesa yako usijali. Mimi nadhani utakapoenda ukirudi nitamaliza kila kitu.
Ndio. Au vipi?
Sema sasa hapa kwa sababu nilikuwa naelekea dukani ili nisikupotezee muda. Wacha turudi nyumbani nikukabidhi kwanza mzigo alafu nitarejea tena dukani.
Basi mimi niseme hilo limeisha, halina shida kwa sababu nakuamini basi.
Sawa bwana. Lakini uonekani mashamba yako.
Mimi nipo.
Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe Chui maishani mwangu, akauchana na moyo
Karibu sana kakaangu.
Asante sana, niseme nashukuru. Nadhani hii sura sio ngeni sana machoni mwako.
Ni kweli?
Ehe, sawa. Sijui wakubwa nimewakuta.
Hapana, wote wametoka.
Sawa. Nadhani kama unavyonifahamu almaarufu kwa kazi yangu ya ushenga. Katika pitapita zangu nimeona temba hapa kwenye mji wenu. Kwa hiyo nimeagizwa kama nafasi yangu inavyonituma mshenga, ndo nimekuja kuleta barua ya posa.
Nani? Mimi au Aika?
Ni huyo mdogo wako Aika.
Nilijua tu. Karibu.
Basi tusipoteze muda, hata wewe tu unaweza ukaipokea. Wakija utawafikishia.
Sawa, nahisi mjomba akifika nitampatia pia. Karibu tena.
Asante sana. Haya basi, wacha mimi niende hivi. Haya, kwaheri.
iloniponza imani, mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani, akawa zaidi ya madini, kumbe chui
Wansi. Sasa kilichokutoa ndani na kukuleta hapa nje ni nini? Kwa unajifanya wewe una hasira sana, si ndio? Kwa mimi nimekosea sana kukwambia wewe usioe. Hivi mdogo wangu, hebu jiulize kwanza. Hapo ulipo jambo la kwanza hujalimaliza, unafikiria kuoa, kazi hujapata. Huyo mwanamke unayemuoa unamlisha nini? Unaenda kumweka wapi? Eh?
Blaza, kila mtu na maamuzi yake. Umenielewa? Mimi nishakuwa mtu mzima. Swala la kupenda ni jukumu langu mimi mwenyewe. Na nimekwambia hivi, utake usitake, mimi nitaoa.
Sawa, kama wewe unajiona umekuwa, basi ungekuwa na mji wako huko, lakini hapa nakulisha na kuvisha. Na mimi ndio nimefanya mpaka umefikia hapo. Sasa kama unajiona umekuwa, huyo mwanamke wako mchukue nenda naye huko katafute mji wako, lakini sio hapa.
Humu ndani sitoshe, kila mtu na chumba chake. Kwani tunalala chumba kimoja? Eh? Au tayari ushajisahau umechukulia nyumba ya kwako? Hii nyumba ya kwetu sio ya kwako. Umenielewa? Kingine, kila mtu na maamuzi yake. Sio mpaka nifike miaka 40 kama jinsi ulivyokuwa ndio nitafute mwanamke. No, lazima nitafute future wife. Umenielewa? Wakuja kula matunda yangu. Kile nilichokihangaikia nitafute mtu ambaye wakuja kula matunda yangu, mama wa watoto wangu. Na huo uamuzi unatoka ndani ya moyo wangu, sio uniamlie wewe. Mimi ni mwanaume mwenzio. Umenielewa?
Labda kuna kitu hujanielewa wewe. Naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana mdogo wangu. Hii dunia ni ndogo sana. Alafu hawa wanawake ambao wewe leo hii unawakurupukia, wakishaona mtu anacho kidogo kitu na wao wanataka kujiweka hapo hapo. Mdogo wangu, sawa, hapa sio kwetu, ni kwa wazazi wetu, lakini nakabidhiwa hii nyumba haikuwa hivi mpaka imefikia hapa. Umeona jinsi gani nilivyohangaika. Basi na wewe walau hangaika, kamalize kile kibanda cha kule bondeni, kifikia level hii, na wewe ndio uchukue majukumu sasa kuchukua mke kumweka ndani, lakini sio hapo. Utamweka wapi hapa ndani?
Vizuri. Sasa hapo ndo nimegundua kwamba kumbe wewe ni mshenga kama mimi. Kwa sababu siku zote ukweli wa mtu upo kwenye maneno ambayo anayozungumza akiwa na hasira, kalewa pombe, maybe anakutania. Sasa utake usitake, listen for me careful, nitaoa utake usitake, na hiyo.
Hansi, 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 hii dunia ni ndogo ujue. Hansi, Hansi, ukapatwa na nini? Sawa, utakumbuka maneno yangu.
iloniponza imani, mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani, akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu. Akauchana na moyo, akaugawa vipande, aliumbwa na choyo, akaninyima tapunje, akauchana na moyo, akaugawa Zenu mnyonge, nishaumizwa sana. Almanusura ninywe vidonge, kisa mapenzi jama. Yeah. I leave my home and I sleep in the bar. Kichwani mawazo na kesha na pombe. Kauchana na moyo akaugawa vipande, aliumbwa na chaya akaninyima hata punje. Akauchana na moyo akaugawa vipande, aliumbwa na choyo hakunipata punje. Ile furaha mi moyoni ikawa kuna na majeraha mwangu moyoni nikayauguza. Hey. Ooh, hey. Oh, oh, oh. Kweli mapenzi ugonjwa wa moyo. Oh, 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 yeah. Hey. Kweli mapenzi ugonjwa wa moyo. Oh, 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 yeah. Hauna pazia wala macho, hauna pazia wala macho, hauna pazia.
Ah, ndugu yangu.
Ah, mshenga.
Niambie.
Safi.
Vipi?
Safi safi vipi?
Ah, safi, maendeleo.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, naona ulikuwa unatoka.
Unajua harakati zangu za biashara.
Ndio. Ah, sasa nimekuja kuhusu ule mpango wetu.
Ah, kuhusu barua. Ah, ehe.
Kwanza nina furaha zote. Sawa, nimefika pale bwana. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu nimewakuta. Sawa, kama unavyonijua kwenye sekta yangu sijawahi kufeli.
Ndio.
Nikaanza kupiga mdomo wangu pale, piga mdomo, piga mdomo, piga mdomo, piga mdomo. Sasa kaa kwenye mfumo.
Ndio.
Umeelewa? Ah, basi hilo halina shida, sina nini hivi na hivi. Umeelewa? Barua wamepokea.
Mimi ndio maana nakupendaga sana Bwana Jego, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukakiharibu.
Ndio. Na hiyo ndo kazi yangu inaoneka mjini.
Na mimi nilijua hili jambo likifika kwako lazima litaenda na kiuwaledi. Sasa nikuahidi kitu kimoja. Kama ili jambo litatimia kwa 100%, yule binti akatoka akaingia hapa ndani kwangu, unatembelea bodaboda.
Ah, ndugu yangu, ah, kweli.
Haki ya Mungu.
Mke umepata. Kwa hiyo kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Sawa, ila walisema kitu kimoja, watanijulisha kwenye simu. Kwa sababu namba zipo kwenye barua pale, watanipigia, watanijulisha kwenye simu.
Ndio.
Ila niondoe shaka kabisa.
Ah, kabisa.
Na tena kwenye bodaboda hapo. Ah, mke wa kwako baba.
Hilo usijali. Mimi ninachotaka yule mwanamke abaki kuwa kwangu tu. Hapa ndani yeye ndo aitwe maza mjengo. Lazima.
Sawa. Ehe, tusipoteze muda. Na vipi kuhusu mpango wangu?
Ah, kuhusu swala lako hakuna shida. Twende ndani ukaangalie movie nikupatie na pesa yako.
Najua ubahatishi.
Haina shida.
Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu. Akauchana na moyo akaugawa vipande, aliumbwa na choyo akaninyima tapunje, akauchana.
Vipi?
Poa.
Umenisubiri sana?
Mpaka nimechoka yani.
I'm so sorry.
Nitanuna unajua.
Usikasirike, mtoto mzuri utakuwa mbaya bwana.
Niambie.
Ah, mpenzi wangu, sababu za mimi kuchelewa, nilikuwa naliangalia lile jambo tuliloongea siku mbili zilizopita, ya kwamba nifanye utaratibu wa kwenda nyumbani kwenu, na uliomba nilifanye kwa wakati. Sababu zilizonichelewesha, nilienda kwa rafiki yangu Lejego, nikazungumza naye kuhusu ile swala aliloniambia la kwenda nyumbani kwenu. So tukaandaa barua, kampatia, kapeleka, na majibu yaliyokuja kwamba barua imepokelewa.
Kweli?
True.
Unajua nimefurahi.
Eti
Ah, sijui hata nisemeje.
inabidi uamini, na nafanya yote haya kwa sababu nakupenda, na natamani hii furaha tulionayo hapa ikawe mpaka ndani ya nyumba yetu, tupate watoto wazuri, Wenye upendo, wenye amani, wakiongozwa na wewe mama yao. Lakini pia nataka unizalie katoto ka kike.
Wa kiume.
Bwana wa kike.
Wa kiume. Hivi unajua kwa nini wa kiume? Unajua mtoto wa kwanza akiwa wa kiume anawasaidia wadogo zake, anawalinda wadogo zake. Kuliko kwa wa kike. Wa kike sana anasaidia nini? Wa kike anakuwa wa pili.
Wa kike atakusaidia tuwe katika majukumu yako ya kuosha vyombo, kufua, kupiga deki.
Wa kike.
Basi tupate mapacha.
Hapo sawa.
Nakupenda sana. Kilichobakia hapa ni majibu tu sasa. Omba Mungu kwa mambo yakiwa safi. Na wewe ndio umeshikilia roho yangu mkononi sasa. Ukijibu vibaya huko,
Ila unajua nini? Wakati nimekaa hapa dada alinipigia simu akaniambia njoo nyumbani kuna mzigo wako. Na hisi sijui itakuwa ndio hiyo barua au vipi?
tatizo lako naona zurura sana.
Mimi nazurura mimi.
Sasa kwa sababu yangu si kama hapa saizi uko hapa. Nimesha ungekuwa nyumbani si ungekuwa ushapata taarifa. Twende basi.
Tunaenda wapi?
Tukale lunch au mshakula?
Hapana, mimi sijala bado.
Okay. Ila sitaki unipeleke kwenye kimgawa chako cha pale.
Sasa nataka tuende wapi? Sema wewe sasa.
Twende kwa Mama Saidi.
Iloniponza imani mi mwenzenu,
Aika. We Aika.
Abe?
Njoo. Vipi? Oh. Mzima. Kwanza shoga yangu kuna habari mpya hapa. Hivi unajua una kismati sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Ndani ya masaa haya mawili nimepokea barua mbili. Moja kutoka kwa Bwana Hansi, ya pili kwa shemeji yangu nayemjua Ibra.
Wewe usiniambie. Ehe.
Haki ya Mungu. Ndio yale niliyokuwa nakwambia nyuma. Yametokea sasa. Si unaona, lakini nilikwambia tafuta mmoja ambaye utaona kwamba atakufaa, mtafutie sababu uachane naye. Haya ndo kama hivyo, mjomba wako anajua kila kitu. Mafuta taa yale. Akija hapa anawaka muda wote. Sijui hata hapo nakusaidiaje
Hivi unajua nilivyokuwa naongea nao nilikuwa nachukulia masiara, yaani nimeambia tu kama nawatania.
mpaka nakuonea huruma.
Sasa barua mbili sasa mimi nazipeleka wapi?
Sasa mdogo wangu Aika, naweza nikakwambia basi anyway, nenda kwa Ibra. Ikatokea la kutokea ukaniona mimi ni mbaya. Okay, mdogo wangu Aika, nenda kwa Hansi. Yakatokea tena yale yale. Unafikiri utanichukuliaje mimi? Cha msingi, msubiri mjomba wako aje, mjue mnayamalizaje. Atajua sasa ya kuozeshe kwa nani, Ibra au Hansi.
Sasa unajua yani wewe ndio tunakaa hapa wote. Wewe ndio unajua kila kitu changu. Wewe ndio msiri wangu, dadangu kipenzi. Sasa unavyoniambia kwamba yani mimi nitajua mwenyewe, unajua unanikosea.
Mimi cha kusaidia hapo sina zaidi ya mawazo. Ila siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ndo haya yametokea. Juzi nilikwambia pale mdogo wangu, chagua mmoja.
Hata mimi mwenyewe pia nakosa chaguo. Yaani sasa hivi nimekuwa nipo katikati, unajua. Sielewi nampenda nani. Alafu in short nilikuwa nasubiri kwamba yani labda kuna mwanaume mmoja labda atakuwa yani amenikosea kitu au labda atakuwa na mapungufu fulani, hakuna. Ibra ameniambia hapa, yani ameniambia kesho niende kachukue ile hela 500,000 ya biashara. Hans kaniambia sasa hivi hapa niende nikachukue simu iPhone kanunulia. Sielewi, yani hapo sasa ndo nachanganyikiwa kabisa. Kila mtu ananihudumia, kila mtu ananikia nafanyaje unadhani?
Msubiri mjomba wako, ndio kilichobaki tu mdogo wangu.
Ila ina shida. Mimi mwenyewe nitajua naimalizaje. Acha mimi nitoke.
Aika jamani. Yaani hili hatujalimaliza, umeinuka tena lingine kweli?
Yaani kama ujue mimi kwamba mimi riziki yangu ipo kwenye miguu yangu. Hivi unajua hapa kwenye pale kuna mtu nilikuwa namdai pale, kanizungusha wiki nzima. Kwa sasa hivi kaniambia niende nitamkuta. Sasa nikichelewa tena mpaka wiki ijayo, wewe unadhani mimi nikikaa hapa tunakulaje?
Wewe tena. Yaani unaweza kuta kama uendi kwa Ibra basi kwa Hansi. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa penyewe unaniacha tu njia panda. Sijui hata unaenda kwa nani.
Kwa hiyo mimi muda wote nitakuwa namwaza Hans na mwaza Ibra, si ndio?
Haufuati madeni kama sio kwa Hansi kwa Ibra.
Riziki ya mbwa ipo kwenye miguu yake, shoga yangu.
iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu. Akauchana na Choyo akaninyima tapunje, akauchana na moyo, akaugawa vipande. Aliumbwa na choyo, akaninyima tapunje, ile furaha ni